Ni mabibi na mabwana, leo nimekuja tena kwa mara nyingine na nahitaji kuwaelekeza namna ya kumsaidia mtoto anayekojoa kitandani aweze kuacha kukojoa hususani usiku akiwa amelala. Swala la watoto wengi kukojoa kitandani imekuwa changamoto kubwa na imekuwa ni tatizo kiasi kwamba linawapelekea mpaka ukubwani watoto kushindwa kuacha kukojoa. Sasa leo nimekuja na mbinu tofauti tofauti, ukiwa kama mlezi, mzazi, hemu zisikilize kwa umakini, fuatilia mbinu hizi ili uweze kumsaidia mtoto wako aweze kuacha kukojoa. Si jambo jema mtoto kukua akiwa na hali ya kukojoa kiasi kwamba umpelekea ugonjwa kuwa sugu. Kitu cha kwanza, punguza kiwango kikubwa cha maji ya kunywa nyakati za usiku. Jaribu kumpunguzia mtoto kiwango kikubwa cha maji nyakati za usiku. Yaani sio wakati wewe sahihi wa kumpa mtoto maji mengi ya kunywa ili hali mtoto anaenda kulala. Tunajua mtoto anashauriwa au mtu mzima au kawaida anashauriwa kunywa maji nyakati za asubuhi na mchana, kwa kuwa mwili unatoa jasho sana wakati wa mchana, kwa kuwa anatembea na kufanya shughuli nyingine. Lakini inapokuwa tofauti kwenye nyakati za usiku, mwili unakuwa umetulia, hivyo kutoa tu taka mwili kwa njia ya jasho kwa kiwango kidogo sana. Kwa hiyo wakati sasa kama jasho inashindwa kutoka, inampelekea mtoto au mtu mzima pia kuweza kujikojolea. Njia ya pili, punguza au acha kumpatia vinywaji vyenye sukari zaidi nyakati za usiku. Tumeona kumekuwa kuna mazoea ya watu wengi kuwapa watoto vyao vyakula vyenye sukari, hususan soda, majuisi nyakati za usiku. Na kushauri tu acha au punguza kumpa mtoto kwenye vinywaji hivi vyenye asili ya sukari nyakati za usiku. Tatu, mkojoleshe kabla ya kumpeleka kulala. Hata kama hana mkojo, mlazimishe ili aweze ila tu usitumie lugha ya ukali. Wakati unampeleka mtoto kujisaidia nyakati za usiku, usimfokee kwa maana atajenga hali ya uoga. Fanya kumbembeleza na kwenye ukali tumia ukali. Lakini hakikisha mtoto huyo umemlazimisha mpaka amekojoa. Mtoto anaweza akakwambia hana mkojo ili hali ana mkojo, ila tu saikolojia yake imejijenga mpaka pa kukojolea ni kitandani akiwa amelala. Kwa hiyo jaribu kumkojolesha mtoto wako kabla akiwa hajalala. Nne, unapoona anahangaika hapo kitandani, mpeleke sehemu ya kujisaidia na ajisaidie. Tumeona mtoto usiku amelala lakini anahangaika. Kile kitendo cha kuhangaika ni ishara tosha cha wewe mzazi kutambua kwamba mtoto wako anahitaji msaada wa kwenda kumkojolesha. Hivyo unapoona hali kama hiyo, chukua tahadhari na mpeleke mtoto wako ajisaidie. Tano, usilisi mtoto wako akojoe vichakani au sehemu zenye giza. Tumeona tatizo wewe watoto wanakuwa wanakojoa kwa sababu wanapata ndoto zenye kumfanya imagination ya yale mambo aliyokuwa ameyafanya mchana. Kwa maana kwamba ukiona mtoto wako anakojoa au anakuwa na mazingira ya kukojoa vichakani, epuka sana na bora ukampeleka tu sehemu sahihi ya yeye kuweza kujisaidia. Hivi unapomwacha mtoto wako aweze kujisaidia vichakani au porini au kwenye sehemu za giza, yale mambo yanamfanya yeye na kupata, yanampelekea ndoto kiasi kwamba ndoto ile itampelekea hadi nyakati za usiku alipokuwa amelala aweze kujisaidia. Hivyo epuka kumwacha mtoto wako akiwa anajikojolea, anakojoa vichakani au sehemu zenye giza. Sita, mpe zawadi mtoto wako pale anapoamka asubuhi bila kukojoa kitandani. Kile kitendo cha kumpatia zawadi mtoto wako unapoona kabisa hajakojoa kitandani kitamjenga kiakili na kisaikolojia kwamba okay, kumbe nisipokojoa kitandani nitapewa zawadi na baba au mama. Kwa hiyo ukiona mtoto wako ameamka siku hiyo hajakojoa, mshukuru Mungu na mpatie zawadi ili aone, mjenge kiakili kwamba ninapoamka asubuhi nitapewa zawadi, na mwekea ahadi kwamba kesho usipokojoa nitakupa zawadi. Na saba, mpatie kijiko kidogo kimoja cha asali mbichi kila anapoenda kulala, kila usiku anapoenda kulala. Kwa hiyo tunaona kabisa asali inafanya kazi kubwa sana mwilini, na hivyo unashauriwa kwamba mtoto wako kila anapoenda kulala nyakati za usiku, basi mpatie kijiko kimoja cha chai cha asali mbichi kila siku mpaka pale atakapoweza kuacha hali ile. Uendelea kusubscribe na share ujumbe huu. Kama una comments basi waweza kuweka hapo chini, nitanipo kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo naomba niwakumbushe kuna namna saba za kuweza kumsaidia mtoto wako. Namna ya kwanza, punguza kiwango kikubwa cha maji ya kunywa nyakati za usiku. Namna ya pili, punguza au acha kumpatia vinywaji vyenye sukari zaidi nyakati ya usiku, ikiwemo juisi au soda. Nne, mkojoleshe kabla ya kupeleka kulala. Tatu, nne, unapoona anahangaika hapo kitandani, mpeleke sehemu ya kujisaidia na aweze kujisaidia.
Tano, usiruhusu mtoto wako akojoe vichakani au sehemu zenye giza. Sita, mpe zawadi mtoto wako pale anapoamka asubuhi bila kukojoa kitandani. Saba, mpatie kijiko kimoja cha asali mbichi kila anapoenda kulala kila siku. Napona shauri tena, ukiona mtoto wako ameamka asubuhi bila kukojoa, mpe zawadi. Endelea kusubscribe, share ujumbe huu, tuwasaidie watoto, tuyatunze magodoro. Asanteni.